Hapa ni katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mamlaka iliyopewa jukumu adhimu la kusimamia usimamizi wa hifadhi hii ya Ngorongoro, eneo la maisha mseto ya binadamu na wanyamapori. Ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuhakikisha maeneo yote ambayo yanaonekana yanahitaji kuhifadhiwa kwa manufaa na maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanahifadhiwa. Baada ya tarafa ya Loliondo, sasa ni katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa anafika hapa.
Swala idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwe kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia. Kusiwe na mtu wa kumshinikiza fulani asifanye maamuzi yake. Kama yuko mtu anaamua anataka kupisha, anataka kwenda Karatu, anataka kwenda wapi, mwacheni, hayo ni maamuzi yake.
Wanyama wameanza kwenda mbali kutokana na wakazi wamekuwa wengi, jamii ya wafugaji ambao wanaishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kama kuna uwezekano, serikali ichukue hatua kudhibiti hii hali.
Nilisikia siku moja walikuwa wanaongelea bungeni, lakini tunatamani sana serikali liangalie mara mbili. Wamasai wamekuwa wengi zaidi na wamechangamana, sio Wamasai peke yake, mifugo na hizi kama vile haya majengo ya kifahari kama mabati yanaharibu sana sana nature. Hata baadhi ya wageni wanashangaa.
Nikiripoti kutoka hapa katika hifadhi hii ya Ngorongoro, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.